Katana Kazungu, who was allegedly killed by police officers in Kaloleni, is now seeking the help of the Independent Oversight Police Authority, IPOA, and the Office of the Director of Public Prosecutions in their quest for justice. Now, the family lawyer, Peter Omwenga, says he will be writing an official letter to the two institutions to seek prosecution and action against the officer implicated in the teenager's murder. Kaloleni MP Paul Katana has raised an alarm over the family's security, claiming that some individuals have been trying to silence Kazungu's kin.
Wanasema kijana alikuwa hasomi, kijana hizi wanasema ni jambazi. Hizi ni risiti zinaonyesha kwamba kijana alikuwa anasoma katika shule ya Ndatani na imeandikwa hapa vile mzazi alikuwa analipa zile.
Huo ni unafiki tu.
Ah, sawa sawa.
Mtoto mdogo, mdogo wangu watatu kijana.
Hizi zifite.
Mdogo wangu watatu kijana.
Sasa
Eti jambazi sugu. Huo ni unafiki tu. Ni unafiki sana huo. Walimuua bila sababu. Hakuwa jambazi, hakuwa na chochote. Lakini tunaomba tu tusaidie tu kwa hilo. Huyo kama ni askari, kama ni chifu wa mtaa alisababisha pia achukuliwe hatua. Hakuna kuogopa mtu yoyote hapo. Kwa hivyo lazima chifu wa mtaa alihusika kwenye kitendo. Anajua kila kitu, lazima achukuliwe hatua.
Mwili umefanyiwa upasuaji kama vile tulivyokuwa tumesema, na baada ya upasuaji imebainika wazi kwamba kijana aliuawa na mtutu wa risasi. Alipigwa risasi kwa nyuma akiwa karibu sana, yani close range, na risasi ile ikaingia ndani ikapiga ikaharibu mbavu moja na ikapitia kwa moyo na ikatoka nje.
Leo ni siku ya sita itakuwa imefika, lazima wamtoe huyu aliyemuua kijana, wale mapolisi, la sivyo tuwarudia, tutafanya maandamano pale, tutachukua marehemu Ijumaa, tutapanga, tutampeleka tumweke pale katika kituo cha polisi. Kwa hivyo ndugu zanguni, postmortem imeisha, lakini kwa hakika huyu kijana ameuawa kinyama.
Let's take a quick break here on KTN.